Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Watoto wanataka umri wa kutoa ruhusa ya kushiriki ngono usalie 18. Hii ni kulingana na ripoti iliyozinduliwa mapema hii leo na Tume ya Kitaifa kuhusu Jinsia na Usawa ikishirikiana na shirika la kimataifa la Plan hapa nchini Kenya. Saada Hassan ana maelezo zaidi.
Mwaka wa 2019 majaji watatu wa Mahakama Kuu walipendekeza kuwa umri wa kushiriki ngono upunguzwe kutoka miaka 18 hadi 16, jambo ambalo washikadau kadhaa wamepinga.
Kenyan position is the age of consent should remain 18 or above.
Ripoti iliyozinduliwa Jumatano ikiangazia sauti ya watoto inaonyesha kuwa watoto kati ya umri wa miaka 10 hadi 13 wanaelewa mambo ya ngono kupitia shule, marafiki na hata mitandaoni. Hata hivyo, wanasema kuwa iwapo umri wa kushiriki ngono utapunguzwa, huenda watu wazima wakafanya maovu zaidi.
The adolescent said where there are situations, cases of children engaging in sex, both children should be treated as children in need of care and protection, and an alternative system be used to deal with the cases instead of the children going through punitive criminal justice system.
Janga la korona limedhihirisha kuwa hata majumbani kuna kasoro.
When the children came home to stay with the parents, the teachers were not there. Unfortunately, the pregnancies, the defilements were just too many.
Onyo kali kwa wazazi sasa likitoka katika Wizara ya Leba.
Any parent whose girl or child disappears and without an explanation, we are going to arrest the parent, we are going to bond the
Child sexual abuse in African culture was very, very heavily punished. I think that must continue to be the case.
Ripoti hiyo aidha inasema kuwa dhulma za kimapenzi hufanyika sana wakati wa disco matanga mashambani. Kina mama chini ya umri wa miaka 18 wana maoni kuwa umri wa kushiriki ngono uongezwe mpaka 20. Visa vya dhulma kwa watoto vimekuwa vikiongezeka hapa nchini, huku Wizara ya Leba sasa ikionya kuwa iwapo wazazi hawatachukua jukumu la kuwalea watoto, mkono wa sheria utaingilia kati. Saada Hassan, KTN News.